Karibu kwa Shamba Shape Up.
Karibu kwa Shamba Shape Up.
Mwaka huu tunasherehekea miaka 10 ya kipindi chako murwa cha televisheni.
Kwa mara nyingine tumezuru kote nchini Kenya kukutana na wakulima wenye bidii
Tunawasherehekea kwa kuwapa mbinu na maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata hali ya hewa inapozidi kubadilika,
Tunawapa msaada wanaohitaji kuzalisha zaidi
wapate mavuno zaidi.
na waongeze kipato chao,
Tunakutana na jamii zao na kuingia jikoni mwao kuchambua wao wala nini, kinatoka wapi na ni jinsi gani kinaweza kupikwa visafi, haraka, yenye afya na kwa bei nafuu.
na wakati huo huo kuongeza virutubishi kwa jamii,
Tutaona jinsi wakulima kote katika kanda hili watanufaika kutokana na mashauri ya wataalamu wetu.
huku wakijifunza baina yao kwa kila njia.
Jiunge nasi katika safari hizi na jumuika katika uzoefu wa wakulima huku wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Karibu.
Kwenye Shamba Shape Up.
Leo tuko katika kaunti maridadi ya Makueni
Na tunaelekea kukutana na mkulima wetu ambaye ako tayari kukutana nasi na wataalamu wetu.
na tuko na mawaidha mazuri ambayo tungependa kumpasha.
Haya basi, hebu twende na tujue leo kutafanyika nini kwenye
Shamba Shape Up.
tunachokuletea katika kipindi cha leo:
Jijuze faida za kiuchumi na virutubisho vya afya ukipanda viazi vitamu vyenye rangi ya chungwa, Orange fleshed sweet potatoes.
njia bora ya kufanya ubadilishanaji wa mazao.
Najifunza kuhusu viwavi jeshi vinavyovamia Kenya wakati huu.
Hebu twende tukakutane na mkulima wa leo.
Mkulima wetu leo ni Elisabeth Mwaka. Elisabeth amekuwa mkulima kwa miaka 30 hapa Makueni.
Elisabeth ameimiliki shamba la baba yake na ameliboresha na kuiendeleza kuwa shamba la ekari 4 linalozalisha.
Anasaidiwa na mwanawe Tony katika shamba lake, ambaye ndiye msaidizi mkuu shambani.
Elisabeth anakuza mahindi, pojo au choroko, mbaazi, maembe, viazi vitamu na anatumia njia ya kilimo hifadhi vyema.
Elisabeth, tumefurahi sana kuwa hapa.
Yes.
Nini haswa ilifanya ufikirie mambo ya ukulima?
Nilifikiria mambo ya ukulima kwa sababu ukulima inaleta nini manufaa sana.
Kuna wakati ambapo unaamka asubuhi unasema, oh, sitaki kwenda shambani, niko na changamoto nyingi.
Nikiamka nikienda kwa shamba nikikuta nini kuna wadudu wanakula.
Wadudu wa gani hawa?
Wagani?
Armyworms, tukaendelea na nini na kuspray kwa shamba. Sikapunguza kidogo lakini sikakuja tena.
Karo, nakwambia ni shida nyingi, viwavi
Tony, kwa nini umechoka choka hivi ukisikia jina ya armyworm? Inasumbua sana.
Sina sumbua.
jeshi.
Unaenda unajiuliza kwa kweli utatoa kitu hapo kwa shamba? Kwa sababu zimeingilia shamba yote.
Sasa Elisabeth, usikuwe na wasiwasi.
Yes. Yes.
Tony, wakati tumefika hapa Elisabeth anataka apumue kidogo vizuri pole pole. Kwa sababu gani?
Maanake tumekuja na wataalamu, tutaunganisha zote ili tuhakikishe ya kwamba wewe bila shaka umekuwa mkulima shupavu na umekuwa shaped up.
Asante, mfanya vizuri. Ai, nimefurahi kuwaona, nimefurahi kuwaona.
Kabisa. Unajua wanasema kwamba ukulima unajifunza kila wakati,
Sawa sawa.
Yes, nimefurahi.
unajifunza mambo mapya.
Bila kupoteza wakati, basi tuende tukutane na mtaalamu wetu wa
Naam.
Sawa.
kwanza siku ya leo. Sawa sawa. Haya, twende.
Yes.
Twende.
Haya, twende basi.
Viazi tamu vinajulikana kama rabuon, mapuon, makwasi, ngwashe katika jamii tofauti. Huwa vipo katika maganda na rangi tofauti. Rangi kuna nyeupe, njano, zambarau na hivi karibuni viazi vitamu vya rangi ya chungwa ambavyo vinakuwa maarufu hapa Kenya kila kukicha. Elisabeth hapandi viazi vitamu vya rangi ya chungwa vya aina yoyote kwa sasa, lakini nataka kujua kama atapendelea kuvipanda siku za usoni, kuongezea kipato kipya kwenye biashara yake. Elisabeth, kuna viazi vitamu aina ya rangi ya machungwa au orange fleshed sweet potatoes.
Yes.
Ushaizisikia ama kuziona?
Nimeshaisikia hata nikaziona kwa soko. Na nikanunua chache nikakuja nikachemsha nikakula. Nikasikia ni tamu.
Rangi ya machungwa katamu kabisa.
Hata na ngumu kiasi.
Ndio ukaamua namna gani?
Nikaamua nikipata nini ujuzi wa kupanda, nitaendelea na kuzipanda nyingi, nikule na nipeleke soko.
Basi una bahati.
Haya, asante sana.
Manake siku ya leo katika shamba lako tuko na mtaalam na amekugojea ili akuonyeshe jinsi ya kupanda viazi vitamu aina ya rangi ya machungwa.
Haya. Ni tamu, sawa.
Tuende tukutane na mtaalam. Tuende tukutane na mtaalam.
Haya.
Moses Wamalwa ni afisa wa kilimo biashara kutoka kituo cha kimataifa cha viazi, The International Potato Center, SIP. Yuko hapa kuona kama shamba la Elisabeth linaweza kuotesha viazi vitamu vya rangi ya chungwa vizuri. Huyu ndio mtaalamu wetu wa leo, Bwana Moses.
Yes.
Karibu sana.
Lakini kwanza kabisa, hebu tuambie kwa nini mkulima apande orange fleshed sweet potatoes au viazi tamu za rangi ya chungwa?
Elisabeth, viazi vitamu vya rangi ya machungwa ni mzuri sana kwa afya ya jamii. Ina madini inaitwa vitamin A na ni muhimu sana kwa miili zetu. Kitu ya pili, mapato ya orange fleshed iko juu zaidi ukilinganisha na ile ya kawaida ya white ama yellow. Kwa hivyo kama mkulima utatengeneza pesa mingi panda viazi ya orange ukilinganisha na hizi zingine. Ya tatu, orange fleshed inakuwa mapema, kwa miezi 4 inakuwa iko tayari. Ya kawaida itakuchukua miezi 6 au 8. Kwa hivyo ikiwa unapanda viazi ya orange utapata ya kuwa unaweza panda mara 3 kwa mwaka. Na hiyo utakuwa unakuwa na chakula mingi na pia fedha mfukoni. Ya nne, orange fleshed ni mzuri sana kama chakula ya ng'ombe, chakula ya nguruwe na chakula ya kuku. Na pia inaweza kuwa processed, inaweza kuwa kutengeneza kitu ingine, inaweza tengeneza mkate, inaweza tengeneza chapati, inaweza tumika kwa vitu aina tofauti tofauti. Kwa hivyo unafaidika sana ukipanda viazi ya orange flesh sweet potato ukilinganisha na hii ingine ya kawaida ya white ama yellow.
Elisabeth, wakati ulipopanda zao lako la viazi tamu, mbegu ulikuwa umetoa wapi?
Hiyo mbegu nilitoa kwa jirani yangu, rafiki yangu.
Ungependekeza wakulima wafanye hivyo, Bwana Moses?
Aha, lasha.
Kwa hivyo ungeshauri wakulima watoe mbegu zao wapi?
Elisabeth, ni vizuri kutoa mbegu kwa mkulima ambaye ameidhinishwa, amesajiliwa na ana uwezo wa kuzalisha mbegu ambayo iliyo safi, kwa sababu hiyo mbegu itakupea mapato ambayo utahitaji. Ukichukua mbegu kutoka kwa wakulima wenzako, marafiki zako, utapata ya kuwa hiyo mbegu inakuwa na magonjwa au na wadudu, na utakuwa unasambaza yale wadudu na magonjwa, na mazao haitakuwa mzuri vile unahitajika.
Na haya maduka yanapatikana sehemu zote ama ni sehemu moja tu?
Nchini Kenya kuna wakulima tofauti tofauti ambao wanazalisha mbegu, wameidhinishwa. Kama hapa wote, hapa Makueni tuna wakulima ambao wanazalisha mbegu, utanunua na utakuja nayo upande kwa shamba lako.
Kupata mashina ya viazi vitamu vya rangi ya chungwa au viazi karoti kutoka kwa wakala wa mashina waliosajiliwa kutahakikisha kwamba: 1, mashina yako hayana wadudu na magonjwa. 2, utakuwa na mmea wenye afya njema. 3, utapata mavuno mengi. Hizi ndizo sehemu ambazo unaweza kupata wakuza mashina au mbegu walioidhinishwa hapa Kenya. Wasiliana na Ishamba kwa taarifa zaidi za wakuza mashina walio karibu nawe. Tuma ujumbe mfupi na neno join kwa 21606.
Nimependa sana mafunzo yako na nikaona ni mzuri kwangu. Nataka nipande, nisipande na nipande shamba kubwa.
Asante sana.
Utanieleza vile nitakufanya na unionyeshe.
Hata
Karibu, karibu
Asante.
mimi na hamu sana kujua, wacha tujue.
tukuonyeshe. Karibu nikuonyeshe vile tutaenda.
Hebu tuonyeshe.
Yaani nilikuwa nafikiria utakuja. Mambo inaendelea vipi?
Vizuri sana. Elisabeth amejifundisha mengi sana kuhusu viazi vitamu vyenye rangi ya machungwa.
Aha, hivyo ni vyema kabisa. Hata mimi nilikuwa nataka niende nikajue.
Jo, wajua viazi hizi vitamu viko na vitamin E.
Oh, okay, sawa. Nilikuwa nataka niende.
Alafu pia ni vizuri sana kwa watoto.
Ni vizuri. Nilikuwa nataka ni
Bei kwa soko maridadi kabisa.
Tony, sawa. Mimi
Alafu pia unaweza ongeza faida kwa matokeo yale ya mwisho, unitengeneze yawe kama
nimekubali yote. Nataka niende nikajue pahali dengu zimepandwa na nikutane na ule mtaalamu ambaye anatusaidia hapo.
Sawa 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 Karo.
Sawa sawa? Haya.
Karo, nipande hii.
Haya, sawa Tony.
Alafu pia unaweza siaga hizo viazi vitamu ukatengeneza.
Wacha niende. Elisabeth amekuwa akifanya kilimo hifadhi kwa miaka 5. Anatumia ulimaji kidogo, anachanganya mimea yake na pia anabadilisha badilisha mazao yake. Eric Kiongo ni afisa wa kilimo biashara kutoka PAFID. Yuko hapa kuona namna Elisabeth anavyohudumia kubadilisha mazao yake.
Eric.
Ndio mimi Eric. Karibu sana.
Tumesikia mengi sana kukuhusu. Naonekana mnafanya kazi nzuri sana.
Mimi kama mtaalamu kutoka PAFID, huwa tunawafundisha wakulima wetu mbinu tatu za kilimo ambazo ni za muhimu sana kwa mazao yao.
Naam.
Ya kwanza ni kutokusumbua mchanga sana, ya pili ni mzunguko wa mazao, na ya tatu ni kuacha masalia shambani.
Aha.
Na siku ya leo nafikiri tunaongelea mambo ya mzunguko wa mazao.
Naam. Kuna faida gani ya mzunguko wa mazao?
Mzunguko wa mazao una faida nyingi. Ya kwanza, inatusaidia kupunguza makali ya magonjwa yale yanacho kwenye udongo na mazao yale yalikuwa hapo nyuma.
Naam.
Ya pili, inatusaidia kuhifadhi maji kwa mimea yetu. Ya tatu, inaongeza rutuba kwa mchanga wetu. Hizo ndio nguzo za muhimu sana kwa mkulima yoyote yule. Ndio.
Hapo ulikuwa umepanda nini kabla hii dengu?
Kitambo nilikuwa nimepanda mahindi na mtama.
Kwa nini uliamua sasa raundi unataka kuweka dengu peke yake?
Niliamua kwa sababu nilifunzwa na Eric vile ya crop rotation.
Mbona angepanda sorghum? Kwa sababu sorghum sio mahindi. Angeweka sasa sorghum hapa yote ingefanya vizuri.
Mahindi na mtama ama sorghum ni mmea uliofanana, ni jamii moja.
Naam.
Tabia zao zimefanana. Kwa hivyo ukitoka kwa mahindi na mtama unafaa kwenda kwa legume, uende ndengu, marage, pojo na kadhalika. Yeah.
Kwa hivyo inafaa unabadilisha kwa sababu usiweke mimea ambayo inatoka kwa familia moja.
Yeah, huo unabadilisha exactly. Yeah. Sure.
Elisabeth, umekuwa ukifanya ama kufuata maagizo ambayo mtaalamu amekuwa akikufunza?
Yes. Nimefuata kwa sababu naona wakati huu nimepanda ndengu.
Na kwa hivyo unaona ni kama mwisho wa msimu utapata mazao mazuri.
Ni mzuri.
Hivyo badilisha mazao katika shamba lako ambayo ni ya jamii tofauti. Kwa mfano, mahindi na mtama ni jamii moja. Unaweza kubadilisha na mazao mengine kutoka jamii ya maharage kama pojo, choroko au maharage. Wakulima wengine wanabadilisha mahindi na maharagwe na mmea watatu kama vile viazi. Kubadili mazao ni vizuri kwa ajili ya shamba lako kwa sababu: moja, inazuia wadudu na magonjwa kukolea katika udongo. Pili, inaongeza virutubisho kwenye udongo wako. Na tatu, inafanya udongo wako kuzalisha zaidi. Kuna jambo ambalo nimeangalia kwa hii shamba. Naona kuna mahindi pale, mahindi hapa katikati na mwisho. Na jambo la pili, hii mahindi inakaa ni kama hata haina afya, kuna shida mahali.
Yeah.
Shida ni nini?
Kwanza tuongee tukiwa tunaiangalia hapa hivi.
Haya, sawa.
Huyu mkulima wetu tulimshauri apande mahindi hii mistari tatu, moja mwisho, moja katikati na mwingine mwisho, kwa ajili ya kuzuia upepo. Upepo ili usiathiri ndengu zetu kwa shamba.
Ndengu yake.
Lakini kitu cha muhimu ambacho nimefurahia umekiona ni kwamba haya mahindi hayafanyi vizuri.
Kabisa.
Hayafanyi vizuri kwa sababu gani? Kwa sababu hapa palikuwa pamepandwa mahindi katika mmea ule uliopita. Sasa wakati huu amerudia mahindi katika hizo sehemu tatu. Hiyo inakuonyesha kwamba kama hii shamba yote angekuwa amerudia kupanda mahindi, mazao yangekuwa mabaya sana kama vile unavyoona hapo.
Naam. Aha.
Na mara nyingi watu wengi hujitetea na mvua, lakini msimu huu tumepata mvua ya kutosha, lakini angalia bado haya mahindi hayafanyi vizuri.
Naam. Aha.
Kwa hivyo shida si mvua, shida ni mbinu ya kilimo. Na angekuwa inafaa wakulima waone kuwa ukirudia shamba lako mara nyingi na mmea uliofanana, madhara yake utakayopata ni haya.
Aha.
Ndio.
Na sasa kwa hii shamba yako Elisabeth, kuna sehemu ambayo tunaweza kuona mahindi ambayo imemea vizuri?
Yes. Iko.
Iko? Hai, twende ukatuoneshe basi.
Sawa, twende.
Haya, sawa. He. Eric, yani siamini macho yangu. Yaani mahindi inafanya vizuri?
Sasa hayo ndio kazi ya zile nguzo za kilimo tulikuwa tunakuambia. Yeah, amefanya crop rotation, hawezi kupata 100% kwa mara ya kwanza, lakini tunaamini sasa ameanza kupiga hatua kuelekea sehemu nzuri.
Kweli. Aha. Pole pole atafika hapo.
Pole pole.
Na sasa Elisabeth, nikikuuliza, ukiangalia hii mahindi yako, si unafurahia?
Yeah, exactly.
Imeshinda ile tulikuwa tunaangalia huko.
Nafurahia kwa sababu iko mzuri, naona iko afadhali kuliko vile nilikuwa napanda mbeleni.
Kweli. Na pengine ungewashauri wakulima nini ingine ya faida kuhusu njia yako ya ukulima?
Yeah, kando na zile nguzo tatu tulizoziongelea, kitu kingine cha muhimu sana ni kuhakikisha mashamba yao hayana kwekwe, hayana majani.
Naam.
Kwa sababu majani yanachukua rutuba kutoka kwenye mchanga. Kwa hivyo unakuta inashindana na mimea yetu uliopanda. Na mwishilio yale majani ama zile kwekwe zinashinda, zinachukua rutuba zako nyingi na mazao yako yanaenda chini. So tuhakikishe shamba letu liko safi kila wakati, utapata mazao mengi na utafurahia kilimo.
Yanaenda chini. Aha.
Tukizingatia kuwa kilimo ni biashara kama biashara zile zingine.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hivyo, kumbuka nguzo hizi tatu: usumbufu kidogo wa udongo, kuacha mabaki ya mimea, na tatu, kubadili mazao.
Kinachofuata baada ya mapumziko,
Jinsi ya kupanda viazi vitamu vya rangi ya chungwa.
na ni nini cha kufanya kuhusu viwavi jeshi?
Umerudi tena kwenye Shamba Shape Up.
Tuko hapa katika shamba la Elisabeth, kaunti ya Makueni,
Baadaye katika kipindi,
kujua kuhusu usumbufu wa kiwavi jeshi na ni nini tunaweza kufanya kuhusu hili.
na pia tunaungana na Moses mara nyingine ili tuweze kujifunza kwanza jinsi nzuri ya kupanda mashine ya viazi vitamu vya rangi ya chungwa.
Kitu cha kwanza kufanya ni kufyeka shamba lako. Alafu chukua jembe na ulime kwa kina. Hakikisha kina kinazidi sentimita 30 ndani ya udongo. Viazi tamu vinahitaji mchanga ulimwe kwa ndani sana. Ukishamaliza, wacha shamba lako kwa wiki 2, alafu urudie kuilima. Shamba lako likiwa tayari kama hili, kinachofuata ni kuweka matuta au ridges. Tuta linatakiwa kuwa na upana wa mita 1 na urefu wa sentimita 30. Mkulima anaweza kutumia kijiti kama kipimio ili aweze kuwa na urahisi wa kupima nafasi. Kijiti chetu sasa ni mita 1. Pima pande zote mbili za shamba, alafu uweke vigongo. Kisha anza kutengeneza tuta lako. Tunataka tuta lililo juu ili viazi vitamu vikue kwa urahisi na viwe vya kimo sawa kwa ukubwa. Sasa mkulima ameshaandaa shamba lake, basi atapanda namna gani viazi vitamu vya rangi ya machungwa?
Elisabeth, ya muhimu sana ni mbegu, kwa sababu mbegu ndio itakupea mazao.
Mazao.
Sawa sawa.
Yes.
Na mbegu lazima inunuliwe kwa mkulima ambayo ameidhinishwa. Haina magonjwa, haina wadudu, quality yake iko sawa sawa sawa, na ina umri ambayo unaistahili, kwa sababu ikiwa na umri ambayo unapita miezi 3 haiwezi shika kwa haraka.
Sawa sawa. Haraka.
Kwa hivyo mbegu kati ya miezi 2 hadi miezi 3 ndio inastahili.
Inastahili.
Ya tatu ambayo utaangalia ni kimo ya mbegu. Mbegu ambayo ni futi 1, size hii ndio inastahili.
Inastahili, naiona.
Ukilinganisha, ukipima na hii kufika mahali kwa kichwa, hii ni matawi, lakini kufika kwa kichwa ni futi 1.
Kipimo. Futi 1.
Ukiwa na mbegu mrefu size hii utapata ya kuwa itakuwa ghali mno, na pia ikiwa mrefu hivi sana sana upande wa chini inakuwa na wadudu au magonjwa.
Kama hii.
Kitu ambayo itafuata ni kupanda.
Kupanda.
Hapo ukipanda ushatengeneza ridge yako iko sawa sawa, unaingiza theluthi 2 chini ya udongo na theluthi 1 inabaki juu.
Nionyeshe. Nabaki.
Tutaipanda hivi ukianzia hapo.
Panda mashina ya viazi vyako vya rangi ya chungwa kwa nafasi ya futi 1 au sentimita 30 kutoka moja hadi nyingine. Weka theluthi 2 ya shina au vishina viwili kwenye udongo na shindilia udongo.
Elisabeth, chukua moja uone kama utaweza, na unipatilie moja.
Nimeona ni kazi mzuri sana kwa sababu nimepata mtaalamu. Nilikuwa tu nachimba mchanga, nachimba kama nalima na naweka hiyo nini, hiyo mbegu. Kwa hivyo hii utaalamu ni mzuri, nitaendelea hivyo mpaka nipande kiasi kubwa sana, shamba kubwa.
Hivyo wakulima, kama unakuza viazi vitamu vya rangi ya chungwa vyenye viwango bora, unaweza kuviuza katika masoko ya viazi au kuviuza kwa wasindikaji kwa bei nzuri. Hakikisha unabakisha baadhi ya viazi nyumbani kwa ajili ya familia, kwani viazi vitamu vya rangi ya chungwa ni vizuri kwa ajili ya afya ya familia yako. Elisabeth, naona uko na viwavi jeshi hapa au Fall Armyworm.
Yes. Nilikuja kwa shamba yangu kuangalia kila wakati, nikaona kama matawi yako na kama iko kama kichungi. Na kwa sababu wataalamu walitufundisha, kajua kuko na mayai ya hiyo midudu.
Viwavi jeshi bila shaka vina uharibifu sana, kama vile nilivyojionea wakati nilipotembea huko kaunti ya Homa Bay. Huyu ni kiwavi jeshi na ni mdudu maarufu Kenya kwa sasa.
na anaweza kuharibu mavuno yote ya mahindi na mazao mengine. ICIPE ni shirika linaloongoza duniani linalotumia mbinu inayoitwa push pull, vuta sukuma, kudhibiti huyu mdudu. Nimekuja kukutana na mtaalamu mkuu wa ICIPE Dickens Nyagol kujua kwa nini push pull ni muhimu kwenye kupigana na viwavi jeshi.
Bila shaka Bwana Dickens, viwavi jeshi ni viharibifu sana. Na nyinyi kama wanaisipe, najua mko na jitihada ambazo mmetia ili kumalizana au kupambana na viwavi jeshi, ndio?
Tuko nayo.
Yajitaji.
Inaitwa sukuma vuta ama push pull.
Push-pull inaweza kutumika kudhibiti wadudu wa mabuu au stem borer na hata kiwavi jeshi. Buu au nondo wa kiwavi jeshi kinafukuzwa na mkunde wa desmodium na kuvutwa na nyasi za nepia. Pia wakulima wanaweza kutumia nyasi za bracharia badala ya nyasi za nepia. Hebu tuangalie push-pull kutoka hapo juu. Hapa ndipo nyasi za nepia au bracharia zimepandwa kuzunguka usio au kingo za shamba. Na hii hapa mistari ya desmodium iliyopandwa katikati ya mahindi yenye nafasi nzuri. Mahindi yanapandwa kwa nafasi ya sentimita 60 kati yazo. Sasa wacha tuelezee jinsi push-pull inavyofanya kazi. Mahindi yanachanganywa na desmodium. Desmodium inatoa harufu mbaya inayowasukuma mabuu kutoka kwa mahindi. Nyasi za nepia zinapandwa kuzunguka shamba kuvuta mabuu waliokomaa kutaga mayai yao kwenye nepia badala ya mahindi. Harufu asili ya nyasi za nepia au bracharia huwavutia wadudu. Huu mfumo unadhibiti wadudu, mabuu au stem borer na pia viwavi jeshi vyema. Rahisi, sukuma, vuta.
Na mtindo huu au teknolojia hii mlianzia siku gani?
Hii mtindo ilianzishwa mwaka wa 1998 kwa sababu ya stem borer. Baadaye pia ikatumika kumaliza maneno ya striga weed. Lakini wakati Fall Armyworm ilikuja, wakulima wakatuambia ya kwamba mashamba yenye imepandwa na sukuma vuta haijaharibiwa na Fall Armyworm.
Kwa hivyo wewe ungependa kuhakikishia wakulima kwamba mfumo huu au mtindo huu unafanya kazi?
Ninahakikishia na wakulima ya kwamba hii mtindo inafanya kazi vizuri kumaliza viwavi jeshi ama Fall Armyworm.
Mimi siwezi kuamini bila kujionea na macho. Kwa hivyo ningeomba kama unajua mkulima yeyote ambaye yuko karibu hapa ambaye ameutumia mfumo huu, tuende tujionee kwa macho ili niweze kuamini, alafu pia tuambie vile mfumo huu umemsaidia. Sawa sawa? Hebu tuende tuone.
Sawa. Sasa.
Dan! Hello! Dan, bila shaka shamba maridadi kabisa. Hebu niambie wewe kama mkulima wa kutoka sehemu hizi, ushakutana na viwavi jeshi au Fall Armyworm?
Nimekutana nayo tena kwa wingi sana hii eneo letu hii. Ilivamia shamba langu.
Nieleze kwa kifupi, kulienda namna gani?
Kaanza kula tu kidogo kidogo, kafikiri ni mchezo, baadaye nikaona imevamia shamba yote mpaka nikaharibu tu shamba yote. Kwa wakati iliharibiwa na vidudu nikapata kilo kama 14. Hii shamba yote hii.
Shamba yote.
Hii shamba yote hii. Kumaanisha nilipoteza. Na rafiki yangu alinitembelea akaniambia kuhusu push pull.
Aha.
Sasa nikaenda nikaona yake vile kwa amefanya, nikafurahia. Nikaona nikuje pia nami nifanye hivyo.
Na wakati ulipofikiria kuanza mtindo huu, uliona ni kama uliuelewa vile huo mtindo vile huyu mkulima alikuwa anakuelezea?
Nilielewa.
Ni nini haswa kilichokupendeza kuhusu vile maelezo yake?
Chenye kilinipendeza sana vile inasukuma hizo, inafukuza hizo Fall Armyworm.
Na hiyo ndio ulikuwa unataka
Hiyo ndio sana nilikuwa nataka sasa, sababu niliona ile ajabu ilinifanyia
Kwa hivyo sasa ukageuza kutoka mfumo wa zamani ukaingilia mfumo wa push pull.
ya push pull.
Umeona mabadiliko yote?
Sasa inaonekana tu wazi, hata ukiangalia shamba yangu unaona venye mahindi zinakaa na metameta, tena mavuno napata inashinda ile ilikuwa nikipata wakati ile wa kwanza.
Naona pia umepanua pande nyingine.
Tena ni hii ikafanya tena nikapanua pande hii sababu niliona uzuri wa hii.
Bila kutaja jirani yako ambaye alikupatia ushauri, ulipata ushauri mwingine kutoka pale popote?
Nilipata sana sana watu wa ICIPE wamenisaidia sana kuhusu hii mambo ya push pull.
Aha.
Kubadilisha na kuanza push-pull na kupigana na viwavi jeshi ni rahisi.
Itakubidi kupanda mkunde wa Desmodium katikati ya mahindi yaliyoacha nafasi nzuri. Unaweza kuomba mbegu ya Desmodium kwa majirani na upande vishina, au upande gramu 200 za mbegu ambayo itatoshea robo ekari kwa bei ya shilingi 250. Halafu upande nyasi za nepia kuzunguka shamba lako la mahindi. Desmodium, nepia na nyasi za brakeria zinaweza kutumika kama lishe ya mifugo.
Kwa hivyo Bwana Dickens, ukiangalia shamba lake Bwana Dan, waliona namna gani?
Mi naona Bwana Dan ametekeleza hii kazi mzuri sana. Na amekuwa mfano mema ya mtu akitekeleza sukuma vuta ama push pull, utapata mahindi mzuri na hata fall armyworm hata kuja kuharibu shamba lako.
Huu ni mfano mzuri wa push pull.
Hii ni mfano mzuri kwa sababu ametekeleza vizuri, ametunza desmodium na nepia vizuri, na mahindi unaona vile inanawiri, imetoka vizuri. Ya kwanza, mkulima kama Dan sasa atakuwa na chakula ya kutosha kwa familia yake. Na pengine ataenda kuzidi hapo kwa sababu akipata mingi anaweza kuuza. Lakini ya muhimu pia nataka tu Dan awe balozi wetu. Hii kazi mzuri anafanya aonyeshe wengine.
Pia nitakuwa nafurahi sababu nitakuwa nacheka.
Ni raha tele. Unacheka wakati wa mavuno. Haya, asanteni sana. Asante.
Kupambana na kiwavi jeshi, unaweza kupanda mkunde wa Desmodium katikati ya mahindi yako na nyasi za nepia au brakeria kuzunguka shamba lako. Hii ni mbinu inayoitwa push-pull. Jiunge nasi wiki ijayo kujua mengi kuhusu viwavi jeshi, au wasiliana moja kwa moja na ICIPE kwenye nambari 0208632000.
Elisabeth, imekuwa ni siku ambayo tumefurahia sana.
Yes, Karo. Nashukuru Mungu kwa kukuja kwenu kwa sababu nyinyi namsikia tu kwa redio, hata namuona kwa TV. Na ni wakati mzuri mlikuja, mnanielimisha vile naweza fanya.
Yes.
Haya basi Karo.
Sisi hapa kazi yetu imekwisha. Na tutaonana kwenye shamba lingine.
Lingine.